Sasa hizi. Mko tayari eh?
Kivao baadaye au
Tukae hapo kwa sababu Mko tayari jamani? Asante sana. Habari ya asubuhi ndugu wanahabari. Kwa jina naitwa Ipyana Samson Njiku, mimi ni naibu mkurugenzi wa habari mawasiliano cha umma. Leo tunashukuru sana kwa kuitikia wito wetu wa kufika hapa makao makuu. Leo tuna ugeni mbele yenu. Tunatamani huu ugeni wa waandishi wa habari muone mwafikishie wanachama wetu huko na wafuatiliaji wetu. Karibu sana mgeni.
Habarini za saizi. Kwema. Asante. Kwa majina naitwa Sigrada Mligo, ndiye niliyekuwa mwenezi wa Baraza la Wanawake Taifa Chadema, na kwa sababu bado sijafanya maamuzi magumu, ni mwenezi wa Baraza la Wanawake wa Chadema Taifa ambaye nilichaguliwa. Naomba mlichukue vizuri hilo, nilichaguliwa na wanawake nchi nzima. Mimi sina cheo cha mapendano, sina cheo cha kujipendekeza ili nipate. Nina cheo ambacho niliaminiwa na wanawake wa nchi nzima wa Chadema. Nimekuja hapa leo, nina mambo mawili matatu ya kushare na nyinyi. Cha kwanza, mnifahamu kwa ufupi sana historia yangu ndani ya chama cha Chadema. Mimi nimejiunga na Chadema mwaka 2011 nikiwa mwanafunzi wa mwaka wa kwanza chuo kikuu RUCO Iringa, na kadi yangu ya kujiunga na Chadema, lakini pia sio kadi tu, certificate yangu ya Chaso, cheti cha Chaso cha kuwa mimi nilikuwa ni mwanachama mzuri wa wanafunzi wa vyuo vikuu, nilipewa na Mheshimiwa Salum Mwalimu, katibu mkuu. Ndio alikuwa mgeni rasmi kwenye mahafali yetu ya Chaso Iringa. Lakini pia mimi nimekuwa mwenyekiti wa baraza la vijana wilaya ya Njombe toka mwaka 2014 mpaka 2019. Lakini pia mwaka 2015 chama changu kiliniamini zaidi kikanipa udiwani wa viti maalum. Kwa hiyo mimi nimekuwa diwani mwaka 2015 mpaka mwaka 2020 katika halmashauri ya mji wa Njombe, tukiwa na madiwani watano wa kata na viti maalum tukiwa wawili. Mnakumbuka hapo katikati kulikuwa na watu kuunga juhudi, watu kununuliwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini sisi ni miongoni mwa madiwani ambao tulikwepa kizingiti hicho, tulifanikiwa kupambana na kizingiti hicho na hatukuweza kununuliwa. Lakini pia baada ya kuona harakati za kutununua zimeshindikana, sisi tuliwahi fukuzwa kwenye baraza la madiwani. Kwa mwaka mzima tulikaa nje ya baraza la madiwani, mimi na Mheshimiwa George Sanga, yule alikuwa na kesi ya mauaji miaka 5 amekaa gerezani na ametoka mwaka huu. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi ambavyo nitamani mvijue, lakini pia nimekuwa katibu wa wilaya, lakini pia nimekuwa mjumbe mtaalamu wa kamati ya sheria ya kanda ya Nyasa na vyeo vingine vingi. Nikizungumza nimefanya nini Chadema hapa hatutamaliza. Ndio maana nawapa hints chache ambazo ni kubwa kubwa. Lakini kuna watu wanajidanganya sana kuona kama wao waliipenda sana Chadema au wanaipenda sana Chadema kuliko mimi. Mwaka 2020 wakati wa uchaguzi, mimi nikiwa niko kwenye kozi, Mheshimiwa Tundu Lissu akiwa anataka kugombea urais, tulikuwa na mitazamo tofauti tofauti kwenye chama. Kuna watu walitamani Mbowe ndio agombee urais, lakini mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao tuliamini katika Tundu Lissu, na mimi ndio nilimlipia Tundu Lissu fomu ya urais milioni 1 nikiwa shuleni, nikiwa mwanafunzi. Kwa hiyo watu wao wanaona kama hao ndio wanampenda Lissu sana kuliko mimi. Nilitoa hela yangu ya matumizi ya shuleni nikamlipia Mheshimiwa Lissu, na chama cha Chadema kinajua hilo. Ila haya mambo mazuri bahati mbaya sana huwa hawasemagi. Lakini pia mwaka 2019 tulikuwa na operation ya Chadema Digital ambayo ilikuwa inaendeshwa na chama, yaani kusajili wanachama, lakini walikuwa wanaunganisha na uchaguzi.
Ambao wale waliochaguliwa huko kwenye mikoa na majimbo ndio walikuja kupiga kura kwenye uchaguzi wa juzi. Chadema ilishindwa kuendesha operation kwenye majimbo matatu katika mkoa wa Njombe, Makete, Wanging'ombe na Ludewa, kwa hoja ya kwamba hawana budget. Mimi ndio nilimpigia simu katibu mkuu Mnyika na kusema kwa nini haya majimbo yameachwa. Katibu mkuu akasema chama hakina budget. Mimi ndio nimefadhili hiyo operation kwenye majimbo matatu mpaka yanapata uongozi ambao ulikuja kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu. Nimetumia zaidi ya milioni 15 ya kwangu, kwa sababu hawana uwezo wa kubisha na zipo kwenye rekodi. Na watu walioenda kufanya kazi hizo, kwa mfano Ludewa alienda Elia Marwa, kwa mfano Makete alienda dada mmoja anaitwa Sumera, Rehema Sumera alienda kule. Nimetumia more than 15 milioni za kwangu. Sasa unakutana na lugha za kienyeji sana ambazo zinataka kuonyesha kama kuna watu wameipambania Chadema, kuna watu wameifia Chadema kuliko watu wengine. Kwa hiyo sisi watu wengine sio watu wa matangazo sana na sio watu wa mitandao, lakini ndio maana nikasema, nikisema nielezee hapa niliyoyafanya kwenye chama hiki, halafu mtu anakuja na lugha laini anasema sijui Sigrada anakiua chama, unamshangaa. Kwa hiyo hayo ni mambo baadhi machache ambayo nimeyafanya, lakini mnakumbuka Njombe tulikuwa na kesi ya wakina George Sanga ya mauaji. Mtu pekee aliyesimama toka siku ya kwanza anakamatwa mpaka miaka 5 waliokaa magerezani mpaka siku wanaachiwa ni mimi. Kuna mtu kwenye Chadema anajua kwamba wale watu kutokana na hali zao za kiafya, daktari alirecommend wasile chakula cha magereza. Miaka 5 ndio mimi na familia yao tunajua walikuwa wanakula nini. Huyo Heche huyo hajui, hajawahi toa hata 1000 mbovu kwenye mchakato wa tukio zito kama hilo la miaka 5 watu kukaa gerezani. Leo hii anakuja anasema mimi naihujumu nini Chadema. Sasa kuna tukio lilitokea hapa katikati, nafikiri waandishi wa habari mliliona, la mimi kupigwa. Mimi nilipigwa, sitaki kuingia sana huko kwa sababu dunia nzima inajua nilipigwa, kwa sababu nilipigwa mbele ya polisi, lakini nilipigwa mbele ya wanachama wa Chadema zaidi ya 20 wakiwa pale nje. Wakati napigwa, Heche alikuwa ndani, wakina Dr. Slaa walikuwa ndani. Mimi nimetoka pale nikiamini sijaumia, nikaenda mpaka nyumbani kulala. Ilikuwa saa 8. Saa 10 usiku nashtuka, nakutana na maumivu. Ndio nampigia simu dereva aje anichukue nyumbani twende hospitali. Nimeumia sana. Yaani hiyo ni kukosa leadership. Nimeumia sana. Makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa, mimi Sigrada nikiwa niko Peramiho hospitali, nawasha data kwenye simu yangu, nakutana na clip inasema Sigrada hakupigwa, Sigrada anatumika na dola kuua Chadema. Hivi nyinyi waandishi wa habari mnavyoniona hapa, naweza kuua Chadema? How threat I am? Tukio lile lingefanyika au lingezungumzwa na mwanachama wa kawaida, nisingefikia maamuzi magumu haya. Tukio lile lilizungumzwa na kiongozi mkubwa wa chama. Mtu kama yule akishazungumza, maana yake umma huku chini, watu waliokuwa wanamtrust Sigrada huku chini, lakini pia hata usalama wangu ndani ya chama cha Chadema ulianza kupungua toka siku ile, kwa sababu kuna watu wanaamini katika viongozi wakubwa, hawajui kwamba kuna mtu anaweza kuwa na cheo kikubwa lakini hana busara. Sasa nitasema kwa kifupi sana. Nimetibiwa hospitali moja inaitwa hospitali ya mji wa Njombe siku 2. Pale hawana mashine kubwa, vipimo vikubwa, kwa sababu mimi nilipigwa ngumi moja nikadondokea kisigino. Nikatoka pale nikaenda nyumbani kijijini kwetu. Nilipofika nyumbani, jamani waandishi wa habari, mimi nilitembelewa na watu wote kasoro watu wa Chadema. Mimi mlichukua tu story ya watu wa CCM. Watu wa CCM walikuja na media. Kwa kifupi, watu wa CCM walimzidi akili Heche. Wale walicheza na fursa. Huo ndio ukweli. Makala kwa mara ya kwanza na udhaifu wake wote, lakini alimzidi akili Heche. Makala alituma viongozi wa CCM Njombe, nendeni mkamwone huyo binti. Lakini kama mnakumbuka, mimi nililazwa hospitali ambayo Heche alipita kila anaelekea Makambako, ambapo angeweza kutembea kwa sekunde 5 ameshafika kwangu. Mimi nimelazwa pale, yeye akiwa yuko Njombe. Hakuwahi kuja kuniona. Aliyekuja kuniona siku ya pili yake asubuhi ni Sosopi na kamanda moja anaitwa Masonga, ndio aliyokuja kuniona hospitali. Nimefika nyumbani ikaonekana pressure bado inanisumbua. Familia ikasema twende kwenye vipimo vikubwa, nenda Dodoma.
Nikaanza safari ya kwenda Dodoma, mimi, dereva na binti mmoja aliyekuwa ananiuguza ambaye alikuja kufariki baadaye kwa ghafla. Nikiwa Iringa naenda Dodoma, nikawa nimepata shida, yani hali yangu imebadilika. Nikampigia Bruce, kamanda wa Chadema, Bruce, niko Iringa lakini hali yangu imebadilika. Bruce akasema no, twende mkoani ukacheki kwanza pressure, kwa sababu wewe pressure inakusumbua. Kufika mkoani nikakutana na watu wawili wa CCM. Kumbe kulikuwa na mkutano wa CCM pale. Wakaanza kupigiana simu. Ndio mjue leadership ya Chadema ilivyoshindwa uiconnect na leadership ya CCM. Wale wakawa wajanja, wakapigiana simu. Kumbe Makalla alikuwa na mkutano pale. Wakapigiana simu, yule dada aliyepigwa Njombe yuko hapa mkoani. Ndani ya dakika 10 walifika wana CCM karibia 20. Yeye angekuwa na akili itakiwa alipojua mimi niko Iringa aagize wanachadema wa Iringa waje ni hand over. Lakini alikuja Bruce pale tukafanya check up. Tulipofanya check up, daktari akasema kichwani hakuna shida sana, ila pressure iko down, hatuwezi kukuruhusu uende Dodoma na hii hali. Nikatundikiwa madripu matatu, na bahati nzuri tukawasiliana na mtu anaitwa Mungai, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Iringa, akaitana na wenzake wakaja pale kama watano hivi, akiwepo Margaret Mlekwa by then akiwa katibu wa baraza la wanawake mkoa wa kanda ya Nyasa wa Chadema. Wakaja pale. Walipokuja pale wakaiona hali yangu. Jamani, sisi wameorganize ambulance ya kwenda mimi Dodoma, Chadema wakiwa pale. Hakuna maagizo yote, hawajapewa maagizo yote na chama. Na wanahofia tukiingilia huu mchakato wetu na mdomo. Wakakaa kimya. Wameorganize pale CCM wamechangishana. Sasa jamani, waandishi wa habari, mimi ni Mtanzania ambaye nalipa kodi kila
Naomba jina lako
Asante.
na cheo chako kwa usahihi.
Angalia huku sio? Eh? Sasa tuangalie, maana kuna huku, kuna huku. Kwa sababu tuanze wa huku kwanza. Karibu sana bwana.
Thank you so much. You are my brother.
Karibu. Haya na huku tuangalie.
Hivi. Kumbatie basi.
Haya bwana, karibu sana. Jamani, leo nimefurahi sana kumpokea mdogo wangu. Nimefurahi sana kwa kweli. Ni mpiganaji mzuri. Ni kijana machachari. Kumwacha kule ilikuwa inanipa sononeko sana. Kwa hiyo niseme tu kwa kweli leo nimefurahi kupokea moja kati ya vijana wangu, yani mikono yangu yani.
Thank you so much.
Kwa karibu sana
Asante sana. Unakumbuka wewe ndio ulinipa kadi ya nani? Certificate ya Chaso.
ya Chaso ukiwa kule.
Mgeni rasmi graduation yetu Iringa.
Hebu ambie mwaka gani ilikuwa?
Ilikuwa mwaka 2015. Ndio ulikuwa mgeni rasmi wa Chaso.
Alafu wanasema eti.
Sasa mimi naachaje kukufuata?
Nafurahi sana. Karibu sana bwana.
Asante sana.
Kwa kweli nimefurahi sana.
Asante sana. Asante sana.
Nimefurahi sana.
Asante sana. Asante sana. Wenye wivu wajinyonge baba, wenye wivu wajinyonge. Asante sana. Asante sana.
Okay, shukrani sana bwana.
Asante sana.
Haya.
Asante sana.
Ukiwa peke yako, jeshi peke yako.
Okay.
Sogea hapa katikati. Kaa mbele ya bendera ya chama. Kaa mbele ya bendera ya chama.
Okay.
Ili wakipiga wazipate, wazibalansishe zote hizo. Au tuwasogezee na hizi kidogo. Mnazipata zote mbili? Kwa bendera zote tatu? Haya.
Tunaendeleza tulipoishia. Kuna wageni wa Chadema walifika, waliishi kwenye hiyo hoteli kipindi cha kesi ya akina George Sanga. Chama cha Chadema kikaa kinadaiwa 1,300,000. Mimi nilichukua ile hela kama ilivyo aliyoituma Makalla, nikalipa bili ya Chadema. Naomba mnichukue hiyo, na hawana uwezo wa kukataa, kwa sababu risiti ipo na bili ile ipo kwenye simu. Wakati kesi inaendelea, viongozi wa Chadema waliokuja kwenye ile kesi waliishi kwenye hoteli kwa bili, kwa heshima yangu. Sasa hapo nilifeli wapi? 300,000 iliyobaki ndiyo niliitumia mimi, na hakuna wa kuniuliza kwa nini niliitumia. Mimi niliamini handover ya CCM kwangu ni Makalla amejiongeza baada ya kugundua udhaifu wa Heche, lakini namba mbili, niliamini nahudumiwa kwa sababu mimi ni Mtanzania, kwa sababu sheria ya afya pia inaruhusu mtu aliyejishindwa kujihudumia serikali ihudumie, kama mlikuwa hamna taarifa. Mmenielewa ndugu zangu?
Mimi ni mwanasheria kwa taaluma. Ukishindwa matibabu, sheria ya afya ya nchi hii inaruhusu ifuate serikali ikuhudumie. Mimi ni sehemu ya hao, nilihudumiwa na kodi ya Tanzania hii. Mmenielewa? Baada ya hapo nimelazwa pale Dodoma siku 3. Akaja dada mmoja anaitwa Aisha Madoga. He came with a good heart. Na alikuja kichadema akiwa amevaa nguo za Chadema kuniona mwanachadema mwenzake. Na akanipa shilingi 50,000, akanipa pole, akasema Sigrada, naamini katika misimamo yako. Siamini kama naweza kwenda CCM. Ila Heche amenipigia simu, amesema nije nikuulize kweli unaenda CCM? Nikasema basi hamna kiongozi. Yaani mimi kuhudumiwa na CCM basi una conclude kwamba naenda CCM? Kama ni kununuliwa, mimi nitakuwa ninunuliwe nikiwa diwani. Kipindi hicho alikuwa anatoa pesa nyingi sana, lakini nimemaliza udiwani wangu vizuri. Aisha Madoga nikazungumza naye kwa marefu, akasema I believe on your brain, sina mashaka na wewe. Akawa anatuma watu pia wananiletea chakula. Akaja mwenyekiti wetu wa mkoa wa BAWACHA wa Dodoma, akanisalimia, akanipa good hope. Kilichotokea baada ya wale watu kutoka pale, walipigiwa simu za kutukanwa na kulaaniwa kwa nini wamekuja kuniona. Jamani, mimi hata nisingekuwa ni Chadema labda, mimi naishi na watu wote. Mimi nimeonwa na ACT, nimepigiwa simu na yule mwanamke wa kiongozi wa ACT Taifa, amenitumia pole. Mimi naishi na watu. Lakini pia mimi Njombe ndio nyumbani, yaani baba yangu, mama yangu na familia yangu yote ni Njombe. Yaani wakina binamu, wakina shangazi, wakina bibi wako Njombe. Kuna kauli moja aliongea mama yangu, sitakuja kuisahau. Mama alisema, hivi hawa ndio watu unaohangaikaga nao miaka yote ya maisha yako. I dedicate my life to Chadema. Since nikiwa mwanafunzi, wakina Livino, wakina Emmanuel Chengula, hawa mawakili mnaowaona, mimi ndio nimewaingiza Chadema tukiwa chuo. Ukimwambia mtu kama Mnyawami, katibu wa kanda gani huko wa Chadema, ukamwambia Sigrada na isaliti Chadema, atakushangaa. Kwa sababu wao ni watu ambao tulikuwa tunaingia bwenini, mtu mmoja mmoja tunamsajili kwenye chumba chake, mpaka mimi nikafukuzwa. Mimi nimeishi hostel mwaka mmoja. Baada ya kuona zile fujo tunazofanya usiku kufuata watu bwenini na kuwasajili, wakiwemo hao wakina Emmanuel Chengula hao, tumewasajili sisi kwa kuwashawishi. Mwaka wa pili nikafukuzwa kukaa hostel kwenda kukaa nje kwa sababu ya yale mambo niliyokuwa nafanya ndani, tukiwa na akina Mnyawami. Ila kwa sababu ya unafiki watu hawawezi kutoka hadharani na kusema who is Sigrada. Mimi ni mwanamke ninayejitambua, najua nini nakifanya, na ndio maana nitafanya maamuzi magumu hapa. Mimi nitaenda chama kingine chochote cha upinzani, lakini sio CCM, and everyone knows that. Siwezi kwenda CCM kwa sababu mimi ni mhanga ambaye pia sikupata hata mkopo wa elimu ya juu, nimejilipia miaka 4. Mimi CCM has nothing to me. Na katika kuumwa kwangu huko, mimi nimekutana na vishawishi vingi sana. Amekuja Makalla Dodoma, ndio maana nasema kwenye tukio langu Makalla alimzidi akili nani? Heche. Amekuja Makalla Dodoma, mimi ningekuwa na tamaa hizo. Unajua si wengine tumeumbiwa kuwatetea watu. Yaani ingekuwa ni tamaa za kimaisha na kifedha, mimi CCM walikuwa tayari kunipa cheo chochote. Tena akaniambia tukupe hata ukurugenzi ukaende porini porini huko. Nimepiga story na Makalla pale. Lakini ukiwasha simu hukutani na ACT wakikutukana, hukutani na CCM wakikutukana, hukutani na CUF sio ni siasa wakikutukana, unakutana na vijana wa Chadema wanakutukana. Tumekuwa na makamu mwenyekiti ambaye akiona vijana wake wanatwiti mitandaoni kumtukana Sigrada au kumtukana Mbowe, yani yeye ndo anafurahi. Yaani yeye ndo anaona raha. As a leader, una vijana, una wazee, una walemavu, una vichaa, una wanywa pombe, unatakiwa uwe na akili ya kuwa hand over wote. Mimi natukana mitandaoni, ndio maana mimi leo kuhama kwangu leo mimi nahama. Kuhama kwangu leo sitashangaa matusi hata kwa sababu hakuna tusi lilibaki. Yaani ushaikutana na kitu umepigwa, alafu unatukana tena na hao waliokupiga, lakini mmesahau Heche ndio aliyetoa nauli ya yule aliyenipiga usiku kukimbia. Take note. Heche ndio aliyetoa nauli. Mimi nikiwa Dodoma, wakina Aisha Madoga wakinifariji, nilijua Heche atapanga safari kuja Dodoma kuzungumza na mimi. Sigrada, how are you, unaendeleaje? Haya mambo tutafanya nini? Tutasettle. Hakufanya hicho kitu. Na niwakumbushe tu, mwaka 2020 2010, 2021 mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao tulijazwa propaganda dhidi ya Mwamba juu ya wale 19 viti maalum walioenda kujiapisha. Mimi nikiwa kwenye grupu la baraza la wanawake wa Chadema niliandika, niliamini kwamba Mwamba amehusika kwenye hicho kitu. Mungu anisamehe sana. Niliandika vibaya sana kuhusu Mwamba. Waka screenshot. Nataka niwalinganishe leadership ya Heche na iliyopita, muone utofauti. Waka screenshot wakamtumia mwenyekiti. Mimi namtuhumu sijui ameenda kwenye maliziano sijui, nikaandika andiko refu. Walivyomtumia mwenyekiti, ingekuwa ndio utawala wa Heche ningefukuzwa pale pale. Mwenyekiti wetu mstaafu Mbowe aliwaambia tulieni, huyo hajakuwa. Huo ndio uongozi. Yaani ametumia message mbaya niliyoiandika mimi. Aliandika, aliwajibu kwamba mwacheni. Watu walimzonga anifukuze. Anifukuze kabisa wanachama, toa maelekezo. Mbowe alisema huyo hajakuwa. Nilitumia ile message inbox. Nikaangalia ndio Mwamba ameshaikuta sasa. Unawaza hapa atakuja na majibu gani? Siku naonana naye ndio kwanza ananikumbatia. Yaani ndio unatakiwa uwe kiongozi wa hivyo. Ujue kuhandle vichaa, wenye akili, wazee, vijana. Akanikumbatia. Akasema cool down, cool down, cool down, cool down. Yaani wewe unajishtukia uliyempiga, halafu aliyekupiga na kukumbatia. Unaachaje kumpenda mtu kama huyo? Mpaka leo mimi nikaendelea kuwa mwanachama wa Chadema. Mimi baada ya kupigwa aliyeshuhudia kwa macho na akaniokoa wakati nadondokea kwenye jiwe, maagizo ya Heche yalitolewa usiku ule ule afukuzwe, na alifukuzwa usiku ule ule. Akataka na mimi nifukuzwe usiku ule ule. Watu wakamwambia sasa huyu hana cheo cha mapambano, huyu amechaguliwa, tunamfukuzaje? Atatuletea kelele. Ina maana mimi ningekuwa na cheo cha mapambano cha kujipendekeza kile, nilikuwa natenguliwa usiku ule ule. Ukitaka kunitengua mimi, ukusanye wanawake wote nchi nzima ndio unitengue. Nataka mjifunze utofauti wa leadership. Kuna kauli nyingi sana zinatolewa. Nataka mpate picha why I'm leaving Chadema. Na mimi naondoka Chadema sio kwamba Chadema ni mbaya, no. Chadema was the best part by then, kwa sababu ilikuwa na leadership. Sikiliza, huwezi kupambana na CCM kwa kutumia hizi harakati wanazozitumia. Kupambana na CCM bila akili ni sawa na kupiga ngumi ukuta. Ndio anachokifanya Heche. Huwezi kupambana na CCM kwa harakati bila kutumia akili. CCM nyinyi kuna kitu hamkijui. CCM they have nothing to lose. Yaani CCM hawana cha kupoteza. Yaani wao hata kuua sawa, kuteka sawa, yaani hawashituki. Leo unafikiri CCM watatishika na kauli za Heche? Nimeona juzi ameongea kauli moja anasema sisi hatutapiga magoti. Kwani wamesema sio muandika magoti yako? Eh? Sikiliza. Tunambembeleza mwanamke ambaye unataka kumuoa na yeye anataka aolewe na wewe. Sasa unakataa kumpigia magoti mwanamke ambaye ameshakukataa, hana mpango na kikao na wewe. Sikiliza, CCM ili waweze kukuelewa unatakiwa kudili nao kwa akili first, lakini pili underground. Sasa wewe kila siku place, kila siku place, kila siku place. CCM kuna place walishawahi. Yaani CCM hao kuna place walishaishtuka. Watu wanaomiliki kila kitu kwenye nchi hadi wewe wanakumiliki, wakitaka baadaye wanakuteka. Eh? Unawapigia kelele hao? Tulikuwa na leadership before ambayo kunaweza kukatokea jambo la kinchi, Mwamba anakaa kimya, Mbowe anakaa kimya hivi. Ndio maana mimi ningepata fursa ya kumshauri Mbowe, ningemwambia Mbowe, ondoka haraka sana huko, una akili nyingi afu huko sehemu ambayo hawakutaki. Anakaa kimya mwezi mzima. Siku atakapotoka anatoka na statement ambayo nchi inasimama. That is the brain. Kuna watu, kuna kitu nataka niwape siri. Mwenyekiti wetu Mbowe mstaafu, kwa nini ameishi miaka mingi na chama kimestawi mpaka miaka zaidi ya 20? Mbowe alikuwa na dili na CCM kwa akili. Walimtuhumu sana, anaenda maliziano, sijui amelamba asali. Sikilizeni, CCM walipokuwa wanataka kuiumiza Chadema, Mbowe alikuwa anajidai fala, anashuka chini. Ndio alivyokuwa anafanya yule mzee, anajifanya mjinga, wakimuita kwenye kikao anaenda. Sikiliza, Lissu yuko ndani, Mbowe ameenda kwenye uzinduzi wa dira. Hatujui pengine alikuwa anatamani azungumze na mama kuhusu Lissu, watu wanampiga mitandaoni. Sasa unataka kikao na mtu ambaye umemfungia pazia, umemjengea ukuta, unapataje ile solution? Unatatuaje hilo tatizo?
Kwenye mitandao. Huyo Lissu anatokaje? Kama hamna atatoka baada ya uchaguzi. Kama hamna taarifa anatoka lini? Naimisi sana ile leadership kwa sababu ni leadership ambayo halafu nyinyi hamna taarifa. Sisi tulikuwa na uchaguzi juzi. Hakuna jimbo kwenye nchi hii limeshindwa kuleta viongozi. Kwenye nchi hii leo hii ukimwambia mtoto wa darasa pili Chadema hakuna asiyejua. Umenielewa? Mbowe alikuwa huku juu anaekta nakaa na watawala. Huko chini wakina Dorisi Mtatiri, wakina Kigaila, wakina Salum Mwalimu wako site wanajenga chama. Umenielewa? Huku juu anaekta yeye anacheka na CCM. Wakimwita kwenye kaa anaenda na enjoy moyoni anasema kule kuna Chadema Digital inaendelea. Wakaja wakashtuka baadaye. Kwamba huyu Mbowe vipi? Mbona kama hatumuelewi? Mbona kama ni mwenzetu alafu kule chama kinaendelea inakuwaje? Wakatufitinisha na sisi tukafanikiwa kufitinishwa. Na kusema Mbowe amekaa sana, amekaa muda mrefu, badilisheni utawala. Sasa kwa sababu kuna Heche wana mhemko wakajaa kwamba Mbowe ni mbaya. Sisi licha ya madhaifu yake yote wana akili ya kisiasa. Walijua tukimpiga huyu hao wapokaji hao tunawafunga kesho tu hao. Mnanielewa? That is politics. Ukitaka kumuini adui usimfanye adui. Mtakutana wapi kujadili hili bila na kuwazia nini? Sijui kama mnanielewa. Huwezi kutaka kudili na CCM halafu kama unawapiga ngumi ukuta hivi. Yaani unawekea block block block, yaani wewe una block hutaki mazungumzo. Utajua wanakuwazia nini? Katika kipindi ambacho tumewapa comfort, tumewapa ahueni, tumewapa furaha CCM ni kipindi hiki. CCM hii arekebishe katiba sijui vidude gani, lazima umsumbue, umfanye asilale. Unanielewa? Lazima umfanye asifanye nini? Asilale. Mtu pekee aliyefanikiwa kucheza na akili ya CCM na akafanikiwa kweli kweli ni Mheshimiwa Mbowe. Na sidhani kama kuna leadership nyingine itakuja kuweza ile strategy ya Mbowe. Chadema ingekuwa ilishakufa, Mbowe angekuwa ya mihemko. Chadema ingekuwa ilishakufa kitambo. Watu wana miezi 6 tu, milio kila siku, mara hatutapiga magoti, mara tuko tayari kuzungumza. Unazungumza na ambaye hayuko tayari kuzungumza na wewe. Eh? Sasa mimi nilituhumiwa na nyinyi mnajua nilituhumiwa nikiwa kwenye matibabu kwamba kale kabinti hakakupigwa lakini kanatumika kuiua Chadema. Nataka niwaambieni leo, sababu pekee inayoniongoza mimi niondoke Chadema leo hii ni kuambiwa naiua Chadema. Ukishaniambia naiua Chadema, na kwa sababu na mimi sipendi niue, sipendi ife, nataka kama nitakufa ife peke yake, nisiwe sehemu ya dhambi, natakiwa kuondoka kwenye chama hicho. Yaani mimi nataka nibaki Chadema ionekane maneno ya Heche yametimia? Eh? Mnataka nife nikiwa huko ionekane maneno yake yalikuwa sahihi? Sina sababu nyingine. Naondoka Chadema kwa sababu nimeambiwa naiua na kiongozi mkuu wa chama hicho. Wangeongea hao wanaoshinda mitandaoni, hao wengine tunawanunulia wenyewe hadi Pampers, lakini leo wanatutukana. Wala nisingeshtuka. Na ndio maana licha ya matusi yote niliyotukanwa, hakuna tusi lilinifanya nifikirie kuondoka Chadema. Lakini the day Heche anatamka mbele ya media kwamba anatumika kuiua Chadema, niliondoka Chadema, moyo wangu uliondoka Chadema siku ile ile, tena nikiwa hospitalini Peramiho. Yaani mtu anakuonea wivu hadi kuumwa. Ushaona unaumwa alafu mtu anateseka hadi kuumwa kwako. Yaani naumwa na gharamia na familia yangu, alafu Heche anateseka hadi kuumwa. Ni wivu wa ajabu sana wa kipumbavu. Niliondoka Chadema siku ile ile, roho yangu iliondoka. Ulibaki mwili. Mmeelewa? Ulibaki mwili kuondoka Chadema. Na leo nauondoa hata huo mwili. Lakini kuna kitu kinaendelea kuonekana kwamba yani Heche ni msafi kuliko watu wengine wote. Nina data zaidi ya 100 zinazomhusu Heche. Kitu ambacho hamkijui. Mimi nilikuwa namuunga mkono ndio Mwamba, Lakini kwenye makamu mwenyekiti, Mungu ananiona, nilikuwa namuunga mkono Heche bila kujua kwamba kumbe haka ni kana harakati tu, vitendo sifuri. Yaani yule mwandaliage maiki hapo mkutano apiga aondoke. Sio mtu wa field, sio mtu wa mikakati ya kuiondoa sisi madarakani. Sasa kameongea maneno mengi mengi mengi, amezalilisha sana watu, ameita watu vikaragosi, amemuita Mama Susan Kiwanga house girl, na sio kwa ubaya, kwa sababu ametuchokoza. Yeye mwenyewe ana watoto wa kike tu. Kuna vitu haviwezi kuzungumza hapa, lakini sijui ni nguvu ilikuwa ndogo, lakini ana watoto wa kike tu. Unavyozalilisha mwanamke na umezaa watoto wa kike ni pesa na hizo, lakini kwa sababu tumeguswa, kuna vitu lazima tuzungumze. Una assurance gani kwamba watoto wako watafanikiwa kwenye maisha na hawataenda kuwa watumishi wa mtu fulani? How sure you are? Sikilizeni ndugu zangu, hata nyinyi hapa kila mtu akisema seme historia ya mama yake tutapoteana, sio? Lakini ameonyesha kama yeye ni msomi sana kuliko wasomi wengine wote. Sio dhambi kwa sababu yeye ni msomi, yule ni mwalimu wa upe au hamna taarifa. Yule alifeli mitihani akajiendeleza baadaye, baada ya kupata exposure na kupata udiwani wa Chadema ndio akajiendeleza. Sasa unamdharauje mama watu kama yule? Watu ambao wamekitumikia chama hiki. Hapo kuna muda kwenye utekelezaji wa chama au ufanyaji wa kazi wa chama hatuhitaji elimu, tunahitaji hekima na busara. Kama ni elimu kila mtu anayo. Nani hana elimu hapa? Nani hana elimu? Tunahitaji hekima na busara. Elimu yako ni ziada sana. Lakini pia Heche anamiliki magari matatu ya kifahari sana sasa hivi. Niwape siri. Heche alifuatwa kwamba bwana usigombee makamu mwenyekiti. Akasema mimi siwezi kugombea, unajua mimi naumwa, sijui kwenda karudi, ila natakiwa niende kutibiwa India. Wakampa fedha za kwenda kutibiwa India nyingi sana. Akazuka anaenda kutibiwa India. Baada ya Lissu kubaki kumpigia simu, kama mnakumbuka Heche alitangaza kugombea mwishoni sana. Lissu akawa anampigia simu, bwana rudi nitakugombea makamu mwenyekiti, mimi sina makamu. Mimi mwenyewe nilipiga simu huku nalia, kwa sababu mimi kuna kitu niliamini. Niliamini Lissu anafaa kugombea urais, Mbowe anafaa kubaki mwenyekiti, na kwa sababu Mbowe kuna muda na busara, tuchanganye na huyu kichaa kidogo ili tu balance. Ndio niliamini hivyo. Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa watu niliompigia Heche nalia. Na message zipo, siwezi hata kusoma kwa sababu ya muda. Nikimsihi Heche, gombea makamu mwenyekiti, ukikutana wewe na Mbowe chama kitaenda. Tunahitaji mwanaharakati, lakini tunahitaji mtu wa field. Wakati huo wewe ni mwanaharakati, Mwamba ni mtu wa field zaidi. Heche akatamka kama sio siku mbili kabla au siku moja kabla ya kufunga mlango wa uchukuaji fomu kwamba anagombea. Zile fedha walizompa kwa ajili ya kuto kugombea ndio akaenda kununulia gari. Watu wakimuuliza, wewe hii gari ya milioni 200 ulinunua wapi? Ulipatapataje hela na wewe hukuwa mbunge? Anasema niliuza ardhi. Sikilizeni, mimi ni mwanasheria. Ukiuza ardhi kuna kitu cha TRA kinaitwa capital gain tax. Yaani hiyo lazima ulipe 10%. Na kama hiyo ardhi uliiendeleza unalipa 3%. Simple tu. Atuambie alimuuzia nani, mkataba uko wapi, na receipt ya capital gain tax iko wapi? What was the source of income? Simple tu. Unajua usichezecheze danadana, jibu hoja. Na kwa bahati mbaya sana ni mkurupukaji, atajidana nijibu. Akinijibu na mambo yake 67 hapa. Nitawaiteni tena. Mambo 67. Sikilizeni. Mtu ambaye anaongea sana na anajidai committed sana, mchunguze vizuri. Mchunguze vizuri. Kwa kifupi ndugu zangu, leadership ya Chadema ya sasa, exclusive Lissu, msiniunganishe na mambo ya Lissu. Lissu anachezewa na vijana wahuni basi, ila atatoka. Lissu anaweza kawa yuko committed kweli kwenye misimamo yake, lakini ameunganishwa na wahuni, yani ameambatana na wahuni, wazee wa dili. Jambo jingine ambalo nilitamani sana nilizungumze leo, alafu mbona hamnipi hata maji? Mmechoka kiasi hicho cha umma? Anaitwa Freeman. Mmenielewa? Nataka nimzungumzie mtu mmoja anaitwa Freeman. Baada ya Mbowe kupigwa pale Mlimani City, ameshindwa uchaguzi kwa kura 31, kitu ambacho watu wengi mnasahau. Mbowe ameshindwa kwa kura 31. Maana yake ana watu zaidi ya 450 waliomuunga mkono, kitu ambacho hamkijui. Asubuhi kuna watu walienda nyumbani kwake zaidi ya watu 100 wanalia. Hivi vitu hamwezi kuvikuta kokote, mtavikuta kwa Sigrada, kwa sababu ni vitu fact, ni ukweli. Mwenyekiti, tunaomba tuondoke Chadema. Mwenyekiti, unaumizwa sana, tulikuwa tunakwambia tuwajibu, ulikuwa unatukataza wakati wale wanaitisha place. Unajua mambo ya place, kijana wa Chadema anasimama anatukana tukana, tumefundishwa na kina Heche. Tulikuwa hatuna huo utamaduni huko nyuma. Mlikuwa mnaona kijana wa Chadema anasimama anaitukana Chadema, anaipenda Chadema, anafanyaje? Au anaijibu? Tumefundishwa kwa sababu wao ndio walianzisha huo utaratibu. Njombe tunawatumia 500,000 hapa, mpigeni Mbowe. Kesho Kilimanjaro tunawatumia 100,000, mpigeni Mbowe. Mnakumbuka zile place? Zile zimeasisiwa na hawa wakina Heche, na ndio maana wao waliita place. Fake leadership kabisa. Fake leadership. Wewe kama unagombea si ugombee, kwani kuna mtu hakujui wewe Heche? Asante sana, nashukuru sana. Kumbe ni nyinyi wakarimu. Sasa asubuhi baada ya Mbowe kuchapwa, watu walienda nyumbani kwake zaidi ya 100, wale waliokuwa wanamuunga nini mkono. Wanamwambia mwenyekiti tuondoke, tuondoke saa hizi watu wakiwa bado wana hasira. Mwenyekiti akasema tulieni, zile zilikuwa ni kampeni, mambo yatakaa sawa. Mimi kama mwongo nidondoke hapa leo. Mwamba anawatuliza watu. Kwa nini Mwamba alikuwa anawatuliza? Aliamini zile zilikuwa ni siasa, lile vuguvugu litakuja kufanya nini? Kukata. Unanielewa? Tukashangaa mambo yanaendelea. Mambo yanaendelea. Mimi nikamwambia Dani Naftali, wewe nipe namba ya mwenyekiti. Nipe namba ya mwenyekiti. Dani akanipa, nikamtumia message. Mwenyekiti, mbona unatukana sana babangu? Shida nini? Kwa nini tusifanye maamuzi magumu? Akasema Sigrada, never try. Message zipo. Usiondoke Chadema. Akiwa bado na matumaini kwamba ili vuguvugu litafanya nini? Litakata. Mambo yakaendelea, yakaendelea, yakaendelea. Mwezi mmoja uliopita nikamtumia message. Nilipigwa au hukuona mwenyekiti? Akasema mambo ya kawaida sana kwenye siasa. Nikasema sawa, lakini nimeambiwa naiua Chadema. Akasema usifanye maamuzi ukiwa na hasira. Message zipo. Usifanye maamuzi ukiwa na nini? Na hasira. Akasema tulia, Chadema is the best. Mungu ananiona. Nisikilizeni. Leo hii natamani nimtafute mwenyekiti, nimwambie mwenyekiti fanya maamuzi magumu. Fanya nini? Maamuzi magumu. Na hapokeagi simu, asipopokea tena nitamfuata nyumbani kwake. Yale matarajio uliyokuwa nayo hayapo. Kumbe hizi tabia za kina Heche ni za kuzaliwa baba. Nikamwambie natamani, na ndio maana nitakuwa mtu namba moja wa kutamani Mwamba afanye maamuzi magumu. Sikiliza, hata mwanamke humfuatilii miaka 7. Mmenielewa? Unamfuatilia, unamfuatilia, unaahidi ahidi, harusi yetu atatangaza Mwijaku na nini, akizingua unaachana naye. Umeelewa? Mnanielewa ninachomaanisha? Kwa wakati mliofika, naomba hizi habari zimfikie hata mwenyekiti Mwamba. Kwa wakati uliofika, Mwamba anahitaji kufanya maamuzi magumu na yeye kama niliyofanya mimi. We are not loved. We are never loved by Chadema party. Hatupendwi tena, ndugu zangu. Hatupendwi tena. Na kunywa maji. Nimepoteza uhalali wa kuwa Chadema kwa kauli ya Heche. Najiondoa Chadema leo. Na kwa sababu mambo yangu ni mengi na muda ni mchache, tuende kwenye kipengele kingine, huenda majibu mengine nitakutana nayo kwenye issue ya maswali. Na mimi natamani mratibu niulizwe maswali yote kwa sababu yote nina majibu nayo. Hakuna swali sina majibu. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Mambo ni mengi ila wakinigusa tu. Nilikosa mwili nikose na mdomo. Wakinigusa Yameisha. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Nakaribisha maswali. Sikilizeni. Ndio muingize kwenye maswali sasa.
Nani? Sawa. Atajibu.
Naomba maswali sasa.
Ila kwanza hajasema naenda wapi? Nenda atajibu.
Naomba niweke.
Wa pili mwingine karibu.
Nakuuliza kwa nini hii yote umefanyia chuo cha umma wakati umesema bado hujajua naenda wapi?
Haya.
Mwingine jamani, maswali. Karibu.
Asante, naitwa Suleiman Lukunde kutokea Digital TV. Swali langu ni kwa madamu hapo umezungumza kwamba ulipigwa, walikuwa wanadai kwamba ulikuwa unaihujumu Chadema. Tunataka kujua sababu kutoka kwa upande wako, nadhani ulipigwa kwa sababu gani? Lakini nyingine, je, ulifungua kesi? Na kama ulifungua kesi kwa yule mtu ambaye amekupiga, kesi inaendeleaje? Na kama haujafungua kesi, kwa nini?
Aha, lingine.
Asante. Mwingine?
Imetosha.
Asante.
Asante. Amesema naenda wapi? Naenda wapi waliponikaribisha. Na kwa nini nimekuja Chaumma? Kwa kifupi sana, mimi baada ya kupigwa na kufanya maamuzi ya kuondoka Chadema, nilimpigia Julius Mwita aliyekuwa katibu wa sekretariat wa Chadema. Nikamwambia Mwita, nahitaji kuondoka Chadema. Mwita akaniambia sasa dogo, utaenda wapi? Nikasema hakuna chama kinazubazubaa huko, hata tukutane watu 20 tukinunue tu. Huo ndio kweli. Akasema Mwita, subiri kwanza. Mmenielewa? Mimi nikampigia mtu anaitwa Mdeme, alikuwa mwanasheria wa Chadema. Nikamwambia Mdeme, I have to leave Chadema, natakiwa kuondoka Chadema. Mdeme akasema Sigrada. Nikamwambia kabisa nina wazo aidha kusajili chama changu au niende kwenye chama kingine. Mdeme akaniambia Sigrada, wewe ni mwanasheria, kusajili chama mwaka wa uchaguzi sheria hairuhusu. Lakini mimi ni sauti ya wasio na sauti, siwezi kusubiri mwakani nianze kusajili chama changu. Of course nilitamani sana nisajili chama changu. Sasa unafanyaje? Na natakiwa niendelee kuwazungumzia watu. Ndipo nilipofika maamuzi baada ya kuona watu wenye akili nyingi waliotufundisha siasa Chadema, tulioenda nao field, wamelala hadi nyumbani kwetu kijijini, wameondoka. Nikasema na mimi sitaachana na familia yangu iliyotoka Chadema. Na mwachaje Salumu ambaye ndiye alinipa mimi certificate ya Chaso, cheti nimekabidhiwa na Salumu Mwalimu. Wakina Kigaila tumelala juani, tumekula kivulini wote Njombe. Mtu anakuja field anakaa miezi mitatu. Halafu watu wa Chadema bwana, unajua watu wa Chadema ni wabinafsi sana. Hakuna kiongozi wa Chadema aliyeteuliwa kuja kufanya kazi Njombe ila miezi miwili, mmoja, mitatu asiwe handled na mimi. Hizi bili za hoteli za 500,000, milioni, milioni ngapi kuwaweka nyumbani na kaa nao miezi mitatu ni nini? Huwezi kumzungumzia Chadema Njombe usimzungumzie Sigrada. Mimi ndio mtu wa kwanza kumiliki kadi ya Diamond ya Chadema ya 200,000 mkoa wa Njombe. Mimi ndio mshindi wa viti maalum mwaka 2020 bila kuna mdoo kujipeleka. Mimi ndio pengine miongoni. Pengine sasa ningekuwa nazungumza mengine. Nilishinda ubunge viti maalum mkoa wa Njombe. Ni mimi. Ila tatizo haya mambo mazuri hawasemagi. Watu wote wale wakina Gwamaka, wale wakina nani hao wanakuja Njombe, wote walikuwa wanafikia kwa mtu anaitwa Sigrada. Aidha ni kwangu, aidha ni hotelini, and I will clear everything. No, ila haya mambo hawasemi. Kasigrada kabaya. Sigrada mbaya, hela zangu mnazitaka. Eh? Hilo nimelimaliza hivyo. Kwa hiyo nimependa kuja Chaumma kwa sababu pia sera zao, lakini nature ya watu ni watu smart. Yaani wewe huwezi kumpuuza Kigaila afu kaamini uko salama. Muulizeni Kigaila sasa hizi yuko wapi? Yuko Morogoro vijijini huko anajenga chama. Kama amerudi amerudi asubuhi hii. Halafu waache kupuuza vyama vingine. Unajua kuna kahali fulani hivi Chadema wanatakaga waonekane wao, yani wao ndio special yani. This is a multi-party system. Nchi yetu ni ya mfumo wa vyama vingi. Kama unashindwa kushawishi vyama 18 vikuunge mkono ili msiingie kwenye uchaguzi, wewe unajipia gani? Sikilizeni, kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, Kwa sababu ina mfumo wa vyama vingi, ili uchaguzi usifanyike, ufanikiwe kushawishi vyama vingine vyote ibaki CCM. Ndio inakuwa illegal tunaita, yaani ni haramu kisheria kwa CCM kuingia kwenye uchaguzi ikiwa peke yake, kwa sababu nchi ni ya mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo maana Heche angekuwa mwanaume, ilitakiwa afanikiwe kushawishi hivyo vyama vingine 10 na ngapi? 18. Mmenielewa? Hiyo sio story, yaani hiyo ni sheria. Nchi yoyote yenye mfumo wa vyama vingi lazima ufanikiwe ili uchaguzi usifanyike kisheria na kimataifa waingilie. Wanadanganya watu, kuna mataifa yatakuja, sijui watazuia. Sikiliza, International Relationship Agreement inasema itaingilia hilo taifa kama lilisaini umoja wa mahusiano ya kitaifa, lakini ilirectify. Yaani kusaini sio shida, lakini kurectify ni kuifanya hiyo sheria ya kimataifa itumike kwenye nchi yako. Sisi hatujarectify, masisi ni wajanja. Ndio maana mataifa ya nje ni ngumu kuingilia kirahisi. Na ile sheria inasema ili yaingilie lazima kuwe na massive death. Hiyo ni Montevideo Convention. Hamu ya mambo mazito haya, tutaongea siku nyingine. Ni makubaliano ya umoja wa kimataifa, lazima kuwe na massive death. Mnanielewa? Massive death maanake kuwe na mauaji ya watu mamilioni na mamilioni. Walisema nakuja nini, nani yule mwanasheria yule yupo. Tuache kudanganya watu. Sheria zipo na mataifa yanafuata sheria. Nyinyi mmekuwa na massive death hapa. Alitakiwa kama yeye ana ushawishi aingize taifa lote barabarani, itokee hiyo massive death, ndo mataifa yaingilie, aseme sisi sasa mnazingua. Amekufa mdudu hapo, rafiki yangu alinipigia simu kipindi naumwa, ameshindwa hata kuandamanisha watu wa Mbeya tu pale, kelele nyingi, nini. Nenda Mbeya kaandamanisha watu kama wewe mwanaume. Taifa hili Watanzania walishajengewa uoga na CCM. Unanielewa? Yaani Heche anatakiwa kujua kwamba Watanzania walishajengewa nini? Uoga na CCM. Wameshaogopeshwa. Kwa hiyo Mtanzania leo kumwambia barabarani hakuelewi. Hakufanya nini? Hakuelewi. Sasa ili kudili na watu walioogopeshwa kama hao, unatakiwa utumie nini? Akili, sio harakati tena. Na Chadema ilipokuwa imefikia, haikufika kwenye harakati. Harakati tulishafanya sana, tumeweka waka tusi wapi, itakuwa tufike kwenye mbinu zenye akili za kudili na CCM. Wamepoteza akina nani Kipanya hapo, akina nani hawa? Walisema hatuwezi kuwa na mwenyekiti ambaye watu wanapotea yeye amekaa tu. Baada ya Mbowe kustaafu amepotea wangapi? Zaidi ya watu 80. Amefanya nini? Kuita press tu kila siku press, hatutaki press. We need action. Mmenielewa? Nataka mjue namna gani mtu anaweza kudili na CCM na yeye amefeli vipi kudili na CCM. Ameshachemka kwanza anaropoka. Juzi alikuwa sina mkakati gani akasahau kaongea kwenye press. Kuna mkakati mpya unakuja. Sasa nimeshawaambia CCM kuna mkakati mpya unakuja. Sasa anapiga tu kama RPC wote. Huyo mshenza na mkakati. Kaeni kimkakati. Unanielewa? Yaani sio kama mnanielewa. CCM wana kila kitu. Kwa hiyo kupambana nao unahitaji akili, sio kelele tena. Sasa wewe una vita kwenye chama chako, una vita na CCM, chagua moja. Yaani wewe unagombana na Sigrada, ni mshangaza na eti nataka kugombana na mimi. Mimi si natakiwa nihurumiwe tu, binti wa watu, sijaolewa, wanaume wamenikataa kwa sababu mimi mwanasiasa. Unahangaika na huyo wa nini? Ndio kweli, kuna mtu anakuja anakuambia I want to marry you, ila sharti uache siasa. Mimi siwezi kuacha siasa, mimi napenda kuwazungumzia watu. Mnanielewa? You get my point? Mimi ni sauti ya wasio na sauti. Kwa sababu ni sauti ya wasio na sauti, lazima niendelee kuwazungumzia watu. Kwa hiyo lazima nitafute platform inayowazungumzia nini? Watu. Tumeacha haya yote kwa sababu ya siasa. Since nimemaliza shule, nilidedicate maisha yangu kwenye siasa. Sasa niko chuoni. Swali lingine, naenda wapi? Ah, hilo nimeshajibu. Kwa nini Chaumma? Nimeshajibu. Kwa nini nilipigwa? Mimi baada ya kushinda lilikuja tukio la wanawake, siku ya wanawake duniani hapo Mlimani City, kama mnalikumbuka. And I paid that. Nilichangia milioni 1.5 kwa sababu nakipenda chama changu. Leo tukio lile asubuhi ile kwenye tukio sasa, nawapa true story kwa sababu mimi kudanganya siwezaki.
Asubuhi kulikuwa na mkakati wa kuhakikisha Mbowe hatajwi popote. Sasa mimi nilipogundua ule mkakati, sawa, mimi nilipogundua ule mkakati nikaandika message kwenye grupu la viongozi wa BAWACHA Taifa. Nikasema mnataka kufanya nini hapa na haribu. Kwa nini Mbowe asitajwe? Ah, Sigrada tulia, si ukaenda karudi. Mimi ndio nitakuwa niwe msemaji kwenye lile tukio. Mambo ya utimu yale yanaendelea sasa. Lakini walinipunch wakawapa watu wengine. Bahati nzuri walio hapa ni marafiki zangu. Nikasema kuna Doris, haina shida. Nyinyi tangazeni. Kulikuwa na mkakati wa kuhakikisha hakuna atakayemzungumzia Mwamba kwenye lile tukio. Boni aliwekwa kwenye ratiba ya kuzungumza, akaja akamkata kama mnakumbuka. Hakupewa nafasi. Mimi nilipopanda pale mhisia nikazungumzia uhalisia kwamba hatuwezi kupuuza mapambano ya mwenyekiti kwenye swala hili, mwenyekiti mstaafu. Siku ya pili message zipo. Siku ya pili kwanza pale pale nikamtumia message Heche, nikaona message Heche amenena kweli pale baada ya ile speech yangu. Sasa una shida? Akasema I'm okay. Alivyopewa nafasi ya kuzungumza, kama mnakumbuka, hakuzungumza. Amesha mind kwa nini Mbowe kasifiwa pale. Siku ya pili akaniambia, Sigrada, usiondoke bila kuonana. Nikasema sawa. Akasema kesho tukutane Secret Hotel. Hoteli moja iko maeneo fulani hapa. Mimi sio fala, nikaenda na naibu katibu mkuu wa baraza la wazee taifa Mfaringundi. Ndio akanipeleka pale. Nikaenda kukutana na Heche. Kufika pale akasema katika vitu ulivyokosea ni kuanza kusifia utawala uliopita mbele ya Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ndio mwenyekiti wako mpya. Ni kosa la kiutaratibu wa kawaida kabisa Sigrada. Na mimi najua Mbowe alikutuma, nikamwambia unajua hata namba ambayo sina. Labda unipe. Akanipiga piga biti, akanipiga piga biti pale, akaniambia mambo ambayo siwezi kuzungumza hapa. Ila akitaka siku nyingine nitazungumza ya kuhusu mwenyekiti. Sigrada usitumike. Hawa watu wamekitumia hiki chama kwa muda mrefu sana. Mbowe ana tabia ya kutumia watu kwa manufaa yake binafsi. Mimi naamini wewe pale umetumika, utakuwa umepewa fedha. Nikamwambia katika kitu ambacho hakijawahi ni drive ni fedha. Ni fedha. Tukabishana pale masaa karibia mawili. Kuna kitu nisahau kuambia. Tuna makamu mwenyekiti wa taifa ambaye ni Mbeya. Tumemaliza kile kikao, tumeelewana vizuri. Ndio likaja tukio la wapi? La Njombe. Tuliambiwa mkutano utaanza saa 8. Mnanielewa? Saa 8 mchana. Kama mnafuatia nyinyi waandishi wa habari, mkutano wetu wa usiku ulianza saa 1. Kwa nini ulianza saa 1? Heche anakuja kwenye kikao cha ndani Njombe, akapitia hoteli moja inaitwa Kondoa pale Makambako kupanga mikakati sasa. Sasa kuna kaka mmoja yule alikuwa mgombea naye yule si rafiki yangu, akanipa siri zote walizojadili kwenye kikao hicho kabla ya kuja Njombe. Kumbuka amekaa na timu ya upande mmoja hapo. Umenielewa? Yule akanipa habari, Sigrada, naomba uwe mtulivu. Hiki kikao kinakuhusu wewe. Nikawaza, hiki kikao kinakuhusu wewe. Naomba uwe mtulivu. Nikasema mimi siwezi kuwa mtulivu hata siku moja. Kikao kikaanza saa 1. Kimeanza kile kikao. Si zina kuna kitu kinaitwa opening speech zile. Nikashangaa napiga biti. Watu watakaa pembeni, hawa kina Mchome hao, hatuwezi kuruhusu waende kuharibu chama chetu. Watatakiwa kupiga kelele nje ya neti. Akaja yule mwenyekiti wa BAVICHA yule akapiga biti, mtoto mdogo tu yule ambaye kwa bahati mbaya mimi nilikaunga mkono kakazingua. Haitakiwi. Haya matatizo yote ya Njombe yanatokana na utawala uliopita. Dr. Slaa ndio alikuwa katibu mzuri kuliko makatibu wote duniani. Usiku ni mimi si mbea na mimi. Nikamtumia message Mnyika, wewe Mnyika, mbona hawa wote muda wote wanamsifia Dr. Slaa? Ina maana wewe sio nani? Sio katibu mkuu. Akasema nitumie clip, nikamtumia. Haiwezekani. Ile opening speech yake nikagundua tayari yale aliyosema Odero Sigrada leo inashughulikiwa. Haya hapa. Unaona? Kikaanza kile kikao, kwa nini Njombe ina migogoro? Kwa nini Njombe ina nini? Ina migogoro. Wakapewa watu dakika mbili mbili za kuzungumza, kusema kwa nini Njombe ina migogoro. Kila aliyesimama alionyesha kwamba mgogoro wa Njombe ni watu, chanzo ni watu wawili, Sigrada na Delila. Sigrada na Delila. Kila anayesimama Sigrada na Delila. Akasema Sigrada, simama ujitetee. Nikasimama kujitetea. Nikiwa kwenye kuelekea kuelezea kwa nini mimi nilifanya maamuzi ya kuandika barua ya mkutano wangu mwenyewe kwa mkono wangu polisi.
Ndio matatizo yalipoanzia. Akasema wewe unafanya mikutano Njombe bila taarifa ya viongozi wa majimbo husika. Wakati zamani kipindi cha akina Benson Kigaila, kipindi cha akina Salum Mwalimu, unapiga tu simu, nina ziara mkoa wa Njombe, nakwambia endelea. Umenielewa? Akasema kwa nini unafanya mikutano bila taarifa? Nikaambia nimeenda Makete nimefanikiwa, nimeenda Ludewa nimefanikiwa, Makambako ni miezi miwili sasa wanakataa mimi nifanye mkutano pale, si timu yao Makambako. Kumbe wameshapewa maelekezo. Msiruhusu huyo binti akafanya mkutano hapo. Sasa mimi nilipoenda Makambako wanabaki wanakataa kuniandikia barua ya utambulisho polisi, nikaandika mwenyewe. Sinajenga chama jamani. Nikaandika mwenyewe. Akasema ulifanya mkutano bila kukitaarifu chama. Nikasema nilikitaarifu. Barua ziko wapi? Bahati nzuri katibu wa baraza la wanawake wa mkoa wa Njombe alikuwa na barua mkononi na yupo kwenye kikao. Akasoma mwenyekiti wa Chadema wa Bavicha kanda ya Nyasa mbele ya Heche. Sasa si ulitamani kwamba ikosekana hiyo barua, ndio imepatikana. Akaanza, unajua wewe Sigrada. Nikasema bado sijamaliza. Hebu kaa chini kwanza. Nikasema bado sijamaliza, naomba nimalizie. Kaa chini. Unataka kubishana mimi? Si ana hasira, barua imeshaonekana, ambaye alitamani apite kwenye barua. Sasa imeshaonekana ya mimi kukitaarifu chama kwamba nina mkutano. Ndipo aliposema toka nje. Nikatoka nje. Siku ile nilikuwa na nidhamu sana. Nikatoka nje. Nikiwa nimetoka nje ndio akaendelea na hizo kelele zao humo ndani. Baadaye nikamtumia message. Makamu, ili upate picha ya Njombe lazima unisikilize. Ili upate picha ya Njombe lazima ufanye nini? Unisikilize. Akasema, akaruhusu. Sasa mimi sijui kumbe huu mkakati wa kupigwa ndio ulipangwa kule Makambako. Ndio maana Odero aliniambia leo umepaniwa. Umeona? Kumbe wameshapanga, kumbe wananichokonoa ili ni react. Nikamtumia message, naomba niingie. Wakati wa kuingia sasa nimeshikiliwa na watu wengi tu. Naingia sasa. Ndio huyo Lady Brigade wake ambaye alikuwa mlangoni, mlinzi wake, akasema hawezi kuingia humu ndani. Anakumbuka maelekezo ya wapi? Ya Makambako. Wakasema ameruhusu makamu humo ndani aingie. Akasema mwambieni makamu siwezi kumruhusu aingie. Kumbe mkaka wa watu ameshikilia yale maelekezo kwamba hapo leo kapigeni. Yale maelekezo ameyashikilia. Ndipo nilipotaka watu walipotaka kulazimisha mimi niingie, ndipo aliponipiga ngumi ya kichwani. Moja tu. Mimi sikupiga ngumi saba. Moja tu. Na yule atakuwa alikuwa amepiga konyagi. Kwa sababu alimpiga ngumi moja kali sana. Nikadondoka. Ndo hayo mengine yakaendelea, aliyeniokota kafukuzwa ule usiku. Kwa hiyo chanzo, kwa kifupi, aliyeniuliza hili swali ni kwa nini nilimsifia Mwamba siku ya nini? Siku ya mkutano wa wanawake, siku ya wanawake duniani. Swali lingine ndio namalizia, lilibaki moja tu kama sijakosea. Yameisha eh? Nilifungua kesi. Wewe mbona utetei swali lako bwana? Kesi ilifunguliwa na ipo na mtuhumiwa anaendelea kufuatiliwa, ila anajificha ficha mpaka kesho, na maelekezo ya kujificha ficha na nauli alipewa na Heche ya kukimbia ule usiku. Umenielewa?
Ili naongeza hili, ulipata wapi taarifa za Mdude kufa?
Ndio.
Kwenye nani, kipindi unajibu maswali ulisema Mdude ameshafariki.
Nafikiri ni mistake tu, lakini nilikuwa namaanisha leo hii wamepotea wakina Mdude. Umenielewa? Lakini hawezi kupata pia kupitia mazingira aliyotekwa, amepigwa, tumeona damu, kwa hiyo amepotezwa. Huko alipo ni mzima au ni hai, hilo ni swala la Mwenyezi Mungu. Lakini Mdude ni miongoni mwa watu walionipigia simu kipindi nimepata matatizo na akanitia moyo. Lakini unaona kuna jitihada zozote mwenzangu za kichama zinaendelea kuhusu wakina Mdude nginja nginja. Sasa asanteni sana, Mungu awabariki sana.